Hii mambo inaumiza na malalamishi yetu lazima ifike siku ya leo. Tunateswa sana kama vijana, tunaumizwa sana kama vijana. Ayayaya, wakati umekaa kijana haujaoa, unajiita muhuni, unaambiwa kwamba haujui kutafuta mrembo, hauna maneno ya kumtongoza mwanamke, haingie hawe wako, haingie moyoni mwako, hawe wako. Unaambiwa hivyo na wazee, na watoto wadogo wanaolewa na wazee. So rika zetu zikiolewa na wazee, sisi vijana tutaoa nani? Tutaoa wapi? Hii jambo inanikera sana. Mzee ana umri mkubwa sana, ameoa mtoto wa umri mdogo ambao ninafaa mimi nimuoe, na mzee anakuambia kwamba hauna maneno ya kutongoza mwanamke ili aingie ndani ya moyo wako. Hiyo ni madharau kiasi gani? Hiyo kweli ni haki? Haki iko wapi? Iwapo wewe mzee unamtongoza mtoto mdogo, unamchukua, unamfanya mchumba wako ambaye ni mjukuu wako na mimi ni mjukuu wako, ninastahili kuwa naye, wala si wewe unastahili kumwoa yule mtoto. Yule ni wa rika yangu jamani, yule ni wangu, ananifaa mimi, wala si wewe. Jamani, haki iko wapi? Hii inakera, inaumiza. Na hii jambo katika ulimwengu huu imewatesa vijana wengi sana, imeumiza vijana aina tofauti tofauti. Kuna mtu anaishi bila mke miaka na mikaka, mtu hajaoa, anaishi peke yake. Na wewe mwanamume umepata mke ambaye ni mtoto mdogo kwako. Hii inaumiza, inatesa, inashangaza. Hii lazima haki itafutwe kila kona. Wazee muache upumbavu.